Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, habari ambayo imefika kwenye chumba chetu cha habari muda huu, yes, inahusu tukio la ajali ya gari ambayo imehusisha gari lililokuwa linatumika na mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani CHADEMA, ndugu Salum Mwalimu. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa CHADEMA Tanzania kule Twitter, wenyewe wameweza kutweet wakiandika, mgombea mwenza Mheshimiwa Salum Mwalimu amepata ajali eneo la Msoka, kata ya Ngogwa, jimbo la Masalala, akitokea kwenye mkutano wa kampeni jimbo la Masalala akiwa anaelekea kwenye mkutano mwingine jimbo la Kahama mkoani Shinyanga. Sasa mpaka sasa yeye pamoja na wasaidizi wake wote wapo salama. Yes, kwenye picha hapo unaweza kutazama ama unaweza kuona hilo gari ambalo lilikuwa likitumika na mgombea mwenza. Labda pengine ufahamu ni kujuze tu kwamba huyu mgombea mwenza yeye anagombea pamoja na Tundu Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wakigombea nafasi ya urais, kwamba endapo Tundu Lissu akishinda basi yeye ndiye atakuwa makamu wa rais, kama ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan anagombea ugombea mwenza pamoja na Dr. John Magufuli, kwamba Magufuli akishinda basi Mama Samia ndiye anakuwa makamu wa rais. Hapo kwa mtazamaji wa Habari Kwanza, fanya kuweka maoni yako hapo chini, lakini pia kumwombea heri Mtanzania mwenzetu huyu ili aweze kupona mapema na aendelee na majukumu yake ya kisiasa kama ilivyo kada. Nikukumbushe pia kama bado haujasubscribe kufanya hivyo ili kuwa kwenye nafasi ya kupata video zetu kila ambapo zinatufikia. And of course usisahau kwamba tupo kwenye kipindi cha kampeni, tutangulize Utanzania wetu mbele, tutangulize utu wetu mbele. Siasa zisitubague, siasa zisitufanye tukajiona sisi ni maadui. Mwisho wa siku yote haya ni kwa ajili ya Tanzania. Tuweke Tanzania mbele. Chao chao.